Tumlipe nini Mwalimu ili tuseme haswa kwamba hapa sasa Mwalimu tunamwenzi?
Take one box, put it with another.
Kianza nyinyi waandishi, alafu tukija sisi wanasiasa, tumuenzi Mwalimu, tuwaenzi waasisi wetu kwa kufanya kazi kwa uzalendo. Uzalendo ndo kila kitu. Uzalendo ni tiba ya kila kitu. Leo sisi wengine mara tukizungumza uzalendo una mapana yake, lakini tukichukua historia ya Mwalimu Nyerere na viongozi wengine waasisi, hatuwezi kuwafikia, ila tunaweza tukawakaribia, lakini kwa uzalendo. Walifanya kwa uzalendo, walijitoa kweli kweli. Sasa niseme kwamba kama Watanzania kweli tutakuwa na uzalendo wa kweli. Mfano mdogo tuchukulie wa marais wetu. Vita vikubwa wanopigana ndani ya nchi hii, wanapigana kwa nguvu ya uzalendo. Wao silaha yao ni uzalendo, utu ndo silaha kubwa walioibebelea. Lakini unakuta katika silaha hiyo wamebeba kuna silaha nyingine. Kuna watu, matusi, zihaka, mambo chungu mzima yanawapata. Wao wamebeba silaha moja tu, uzalendo. Umebeba imani. Mtu kimuona mzalendo manake kabeba imani, na usifikirie kama utamshinda kwa silaha yoyote utakwenda nayo. Usifikiri kama utamshinda. Sasa kwamba tukiwa na Watanzania ambaye kila mmoja akaamua kujitolea kuwa mzalendo, tutajenga taifa, tutafikia malengo. Nafikiri ndoto ya muasisi wetu ilikuwa ni ndoto ndefu. Ninatamani tuone kwamba tunamtimizia ndoto yake, na hakuna wa kuitimiza ndoto hiyo isipokuwa sisi wa Tanzania. Tuamue kuwa wazalendo, tujitolee kufanya kazi, tushikamane. Huyu adui ambaye alikuwa wakimpiga vita, adui ambaye alikuwa hataki kutupa fursa ya kujitawala, sasa aone kwamba wanaendelea Watanzania katika njia ya kujitawala.
Take one box, put it with another. Let's look for one that's long and wide.
You come too.
We'll build